Okay, karibuni katika video hii, na kama ndo mara ya kwanza unafika katika channel hii, make sure una subscribe endapo ukapendezwa na namna ambavyo tunafanya vitu hapa. Na utapendezwa vipi? Angalia video hii mwanzo mpaka mwisho. Kuna vitu utavipata kutoka katika video hii. Wewe kama trader wa forex na masoko mengine, kuna vitu naweza kukupa hapa. Ili uwe trader, cha kwanza lazima ufahamu ni namna gani unaweza ukaiface chart yako, na hicho ndicho kinakuwezesha wewe kuwa trader bora. Sasa lengo langu mimi ni kutengeneza wewe kuwa trader ambaye unaweza kuface chart yako na ukajua nini kinaendelea katika chart hiyo. So today tuko katika euro dollar chart na time frame ni daily time frame kama kawaida. As nimesha explain namna au umuhimu wa kutumia daily time frame. And kama playlist yetu inavyosema au video inavyosema kwamba tunaenda kuangalia ni kwa namna gani tuna test indicators zetu, na wewe utachagua ni indicator ipi ambayo unaweza ukaichukua na ukaitumia katika njia yako unaotumia kutrade, labda unatumia support and resistance au RSI au indicators tofauti tofauti au mfumo wewe mwenyewe unaotumia. Lakini kuna baadhi ya indicators ambazo nitakuwa nazitoa au video natoa kuonesha ni kwa namna gani tunaweza tukapata madini kutoka katika video hizo, katika indicators hizo, na tukazitumiaje ili kufaidika, kwa sababu lengo letu ni kufaidika. Lengo sio kuwa sahihi. Nadhani tumeelewana hapo. Lengo sio kuwa sahihi, bali lengo letu ni kufaidika. So tuende direct kwenye kitu ambacho kimetuweka hapa. So nitaenda kuchukua indicator hiyo. Iko katika MT4 yako, utaenda kwenye indicators hapa, then utaenda kwenye trend indicators, envelopes. Tutaiweka hapo, then ita pop up hichi kiwindow hapa, then settings tutaziacha hivyo hivyo, so hatuto change kitu. Lengo langu ni kuonesha kama indicator itaweza kufanya kazi kwenye settings zake ambazo zimeambiwa nayo. Sasa ukitweak zile settings unaweza ukapata kitu bora zaidi. So tuanze kutest indicator. Let's say leo ni May 26, then twende kuanzia 2020 May 26. So let's get it. Okay, here, okay, here we are. Okay, sasa kama unaweza kuona indicator yetu ina mistari miwili. Mstari mmoja ni wa blue na mstari wa pili ni mwekundu. Hii indicator kama tulivyoitoa pale kwenye zile categories zao ni trend indicators. Kwa hiyo hii indicator inaweza kutusaidia sisi kufahamu, je, price kwa sasa iko katika uelekeo gani? Je, ni downtrend au ni uptrend? Ina maana kwamba price ikiwa juu ya hizi mistari zetu miwili, ina maana haturuhusiwi kuchukua trade yoyote ambayo inaenda chini. Yaani kwa mfano tukapata signals hapa, tunatakiwa twende chini, hatutochukua hii trade kwa sababu hii indicator yetu haituruhusu sisi kuchukua trade ambayo ni ya kusell, sababu tunaweza kuona kwamba bullish power ni kubwa zaidi ya bearish power. So hicho kitu naomba uweke akilini. Na price ikiwa chini ya hii indicator yetu hapa au hii mistari yetu miwili, inamaanisha hatutochukua trade ya kubuy au ya kwenda long, kwa sababu trend ya hapa itakuwa ni bearish trend. So let's go direct tukatest indicator. Tunaanza hapa kwa sababu tumesema tunaenda Mei 26 na hapa Mei tunaanza kuangalia signal inaanzia hapa. Signal zetu zinaanzia hapa.
Sababu hapa mistari ya cross wala nini, ilikuwa juu ya mistari yetu. Okay, tunaisoma vipi indicator? Cha kwanza, ili ujue kwamba hii signal ni ya kubuy, lazima price yako ipite kwenye mstari wa blue na iclose juu ya huo mstari wa blue. Si tunaelewana hapo? Price yako kama unaweza kuona hii candle hapa, hii candle imepanda juu then ika close juu, yaani inamaanisha kwamba baada ya siku kuisha au hii candle kuwa imefanyika mwisho wake ukawa ni juu ya mstari wetu wa blue. Sasa hii ilikuwa ni trade ya kwenda long, si tunaelewana hapo? Na tutasell ambapo hii price yetu ime cross chini ya mstari mwekundu na ime close chini ya mstari huo, then tunaenda short. Si tumeelewana hapo? So let's start here. Hii ilikuwa ni loss. Okay, what about this? Pips 90, tupime hapa pips 77. Okay, niliwafundisha kutumia ATR nikiwa na maana kwamba endapo ungia katika trade inge hit your take profit, na baada ya kuhit take profit yako inamaanisha kwamba trade ya kwanza au position ya kwanza ingekuwa imesha hiyo pesa ingekuwa ishaingia mfukoni kwako, then ikabaki position ya pili ambayo stop loss ungeivuta ikaenda kwenye break even. Inamaanisha hii ingekuwa sio loss. Si tunaelewana hapo? Loss tunahesabu ni zile ambazo hazija hit take profit yetu. Nikiwa na maana gani? Ikiwa imehit take profit, kwa sababu hapa tunafungua trade mbili. Kama hujaangalia video ya scaling out, make sure unaangalia, nitaweka link chini ya video hii inaelekeza namna ya scale out. Kwa hiyo loss ni ile ambayo haija hit take profit, na namna kuweka take profit nimeelekeza katika video ya risk. Make sure unaangalia, iko katika playlist ya risk management, so make sure unaangalia hivyo. So hii ingekuwa ni profit. Kwa hii loss hapa inakuwa mitigated na hii profit hapa, si tumeelewana hapo? Kwa one loss one profit, tunaenda tunapata signal nyingine hapa ambayo ni ya kusell, then this was a loss, but isingekuwa loss kwa sababu okay, was a loss kwa sababu hii candle imekuja ku close hapa na hii haija hit our take profit, kwa this was a loss. Okay, one loss, two losses and one profit. Let's go on man, tuangalie indicator inaweza kutupa nini. Okay, tunapata signal nyingine hapa, then this was a huge profit. Okay, hii profit ilikuwa ni kubwa sana, so profit tumepata hapo. Then this was not a signal here, signal loss, then okay, profit. What about this? This was a profit. Hii inge hit take profit yetu hapa, and this was a loss. Hapa nadhani indicator yako ya volume ingekuwa ishafanya kitu, au hiyo indicator ya pili ambayo nimekuelekeza ukatumie ingefanya kitu hapa, ingetoa moja kati ya losses hizi. So hiyo ndo benefit ya kuwa na mfumo. You see, this is a profit, and this, what about this? Loss, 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 profit. Let's see this guys, a profit, a profit, profit. Na hapa ilikuwa bado haijamaliza kwa maana haija close chini, kwa tunaiacha irun. So hii ingekuwa ni profit kutoka hapa mpaka Hapa ilipo close below pips 322. Okay, na hapa ilipo close below, hii ilikuwa ni signal yetu, so this was also profit. Okay, this was a loss I think. Nice, kitu kama hicho hapa, sababu sina vipimo sahihi. Okay, what about this loss? This was a profit. This was a huge profit. Okay, hii ni profit, huh? And this mpaka hapa profit. Hii ilikuwa ni loss, then this inakurudisha siku inayofuata kwenye trade na bado inaendelea. Okay, nadhani tumeweza kuona ni kwa namna gani indicator ilivyo na namna gani ya kuitumia, na kama umekuwa ukinote down, nadhani unaweza kuona ni kiasi gani cha profit inakupa na kiasi gani cha loss. Let's say kuna wale ambao wanapenda vitu cheap au vitu visivyotumia nguvu, unataka ku make a system, unataka ku trade your own way, unaweza kutumia indicator kama exit na confirmation, ukatumia tu hii, si hutaki kuweka mfumo hiyo this indicator. Lakini kwa wale ambao mnapenda kuwa benefit, chukua indicator hii, ongezea katika mfumo wako, au iweke sehemu ambayo nadhani ipo siku utahitaji. So kama ndo kwanza unafika katika video hii, make sure una subscribe. Kama umependezwa na video hii, make sure unaacha like, una share kwa wengine waweze kuona. Vile vile tembelea katika website yangu ya boomforex.org. Nitaweka link hapo chini ya video hii, and kuna vitu vingi kule, nadhani kapitie, angalia, utapata vitu vingi na linki za indicators hizi au indicator mbalimbali utazikuta kule. Okay, let's go get it. Boom.